لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, tukiwa katika kipindi chetu ambacho kimekuwa kikikueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Quran na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutachanganya baina ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na aya za Qur'ani. Darsa yetu ya leo itakuwa na anwani isemayo An-najah fil imtihan, mafanikio katika mtihani au kufaulu katika mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomleta mwanadamu katika ulimwengu, sehemu ya maisha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kukabiliana na mitihani mbalimbali. Kwa hivyo ile mitihani inapokuwa imemfika mwanadamu, yataka aweze kufaulu, yani kule kufaulu kwake ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hivyo katika siku ya leo tutaelekeza baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina ambayo kwa utaratibu tutakaoelekeza yatasomwa yakiwa mawili, na baada ya kuyasoma majina hayo tutaelekeza baadhi ya sura ambazo zitachukuliwa baadhi ya aya zisomwe kwa ajili ya kufanikisha yale unayokabiliana nayo katika mtihani uweze kufaulu. Walillahi alhamdu, makundi ya aina nne yatanufaika kutokana na darsa yetu ya leo. Kundi la kwanza ni wanafunzi katika masomo na mitihani watakayofanya, na kundi la pili ni wafanyakazi katika zile interview zao wanazokuwa wanafanya, na kundi la tatu ni wasafiri katika namna ya kufuatilia viza zao na ili waweze kufanikiwa katika viza, na kundi la nne ni wale watu wanaoishi katika nchi za ugenini kwa ajili ya kuweza kufuatilia na kufanikisha kupatikana kwa iqama ili waweze kuishi kwa amani katika miji na nchi wanazoishi. Iqama ni permit maalum ambayo anaipata raia katika kuishi katika nchi za ugenini. Kwa hiyo hawa watu wa aina nne watanufaika katika darsa ya leo katika kuyapitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kuzisoma baadhi ya aya za Qur'an, bila ya kusahau as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakayosomwa ni haya yafuatayo: ya Nur, ya Quddus. Haya majina mawili yatasomwa kwa pamoja. Muda wa kusoma ni wakati wa usiku, wakati ambao annasu niyamu, watu wamelala, ndio yataka utumie muda huu kwa ajili ya kuyasoma majina haya. Ya Nur, ewe mwenye nuru. Ya Quddus, ewe uliyetakasika, mtukufu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya majina wakati wa kuyasoma yatasomwa mpaka yafikie idadi ya 71, na afdhali yake ni kusoma pasi na kujua idadi yake baada ya kufikia 71. Yaani usome mpaka ifikie 71, na baada ya kufikia 71 unaweza ukayasoma kwa muda mrefu bila ya kukariri sasa kwamba umefikia idadi gani, lakini muhimu yasiwe chini ya 71. Huu ndio utaratibu ambao tutakaosoma majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika namna ifuatavyo: Ya Nuru ya Qudus, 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 ya Nuru ya Qudus. Unasoma namna hiyo, na baada ya kumaliza kusoma majina haya utasoma aya iliyopo katika surati al-Baqara aya 255 maarufu Ayatul Kursi. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Utaisoma Ayatul Kursiyu mara tano. Baada ya kumaliza Ayatul Kursiyu mara tano, utasoma aya iliyomo katika surati Tauba aya 128. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqallahu alazim. Hii aya utaisoma takriban mara saba, na baada ya kumaliza kuisoma mara saba utasoma Suratul Jinni mara moja, kuanzia mwanzo mwa aya mpaka mwisho mwa aya. Suratul Jinni maarufu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, ila akhiri sura. Hii sura utaisoma mwanzo mwa aya mpaka mwisho mwa aya. Baada ya kuzisoma hizi aya za Qur'ani katika sura tatu tofauti, itakachofata utamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika swigha hii ifuatayo. Utasema maneno yafuatayo. Utasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tudihu li ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Hii swala utaisoma mara 100, na baada ya kumaliza kuisoma mara 100 utaweka nia yako juu ya ule mtihani unaokabiliana nao. Hii itakuwa ni usiku wa kwanza. Utarudia kufanya hivyo usiku wa pili, utarudia kufanya hivyo usiku wa tatu. Manake katika masiku ya usiku matatu utasoma dua hii katika utaratibu huo: siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kila ukifika mwisho unaweka manuizi juu ya mahitaji unayoyahitajia, juu ya namna ambavyo unavyotaka ufanikiwe na kufaulu katika mtihani unaokabiliana nao. Kwa ukiamka ile siku ya kwenda kuukabili ule mtihani, maana yake hizi siku tatu zitatangulia kabla ile siku ya kuamkia kuelekea katika siku ya mtihani. Ile siku ambayo ndio unakwenda kwenye interview, unakwenda katika kituo cha mtihani, unakwenda kufuatilia visa, unakwenda kufuatilia iqama. Siku hii sasa Wakati unatoka nyumbani utatoka na uradi. Tangu unatoka nyumbani mpaka unafika katika eneo la tukio, na ikiwa hakuna sababu ya msingi ya kusemezwa au kusemeshana na mtu au kuzungumza na simu, kipindi unatoka nyumbani ukisoma uradi huu usiukatishe mpaka eneo la tukio unaloliendea ambalo ndio utafanya interview au utafanya mtihani wako, utakuwa ukiyasema maneno yafuatayo pasi na idadi. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya Samadu anta thiqati wa rajai, ya Samadu, ya Samadu anta thiqati wa rajai, ya Samadu, ya Samadu anta thiqati wa rajai, ya Samadu, ya Samadu anta thiqati wa rajai, ya Samadu. Ya Samad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kukusudiwa na viumbe mbalimbali. Anta thiqati wa rajai, wewe ndiyo tegemeo langu na tumaini langu. Ya Samad, ewe mwenye kukusudiwa. Haya ndiyo maneno ambayo utayakariri wakati unatoka nyumbani unaelekea katika mtihani, katika interview, katika kufuatilia visa, katika kufuatilia iqama. Ya Samadu anta thiqati wa rajai, ya Samadu, ya Samadu anta thiqati wa rajai, ya Samadu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, katika utaratibu wa aina hii utakapoufanya kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyokuelekeza, Mwenyezi Mungu atakujalia mafanikio, atakujalia kufaulu. Kama unakwenda kufanya interview ya kazi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapata. Kama ni kwa ajili ya mtihani kwa wanafunzi utafaulu, utafanikiwa. Lakini kama unafuatilia visa, kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa. Na kama unafuatilia iqama kwa ajili ya nchi ulioko, kadhalika Mwenyezi Mungu atakujalia wepesi, utafanikiwa. Nikuombe ndugu yangu uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini usiache kuingia kule katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yule ambaye mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كنز من أكناز الجنة، لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب.